Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Yes, uhali gani mtazamaji wa Ngosha TV? Basi leo ikiwa ni siku ya Jumanne tarehe 16 mwezi ni wa 11, tukiwa tumeugawa kabisa mwezi, basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote ya Tanzania. Kama hivyo kawaida, mezani naanza kukufungulia kurasa na gazeti lako ili la Mwananchi. Gazeti lako la Mwananchi katika ukurasa wa mbele kabisa hapa utapata taarifa hii inasema, diary ya shahidi ilivyozidi kuibua mpambano wa kisheria kotini. Taarifa pia utaipata katika kurasa wa 5. Okay, hiyo ni kuhusu kesi ya Mbowe. Huku nako Lukuvi asema marufuku tozo za madalali, asema kodi ya mwezi wanayolipwa ni batili, awaonya wenye nyumba na wapangaji. Okay, na hapa sema mtoto aliyefanya mtihani gerezani arejea uraiani. Huku nako Samia afunguka vita vya ugaidi. Okay, napo wanasema kwamba Askofu Shoo amshukia Kimei Profesa Ndakidemi. Profesa Askofu Shoo amshukia Kimei Profesa Ndakidemi. Okay, naam, kilio cha maji chatikisa kona nchini. Hicho ni kilio cha maji chatikisa kila kona nchini. Okay. Mezani na kuletea gazeti la Mwana Sport, kata kiu ya michezo na burudani. Nalo kurasa zake za mbele hapa linaanza kwa kutujuza kwamba huko ni Dar es Salaam, Yanga African wanasema tunamtaka Chama Yanga, Senzo afunguka kila kitu, Simba washikilia mpini. Okay, wanasema wanamtaka Chama Yanga. Kwenye EPL siku ya Jumamosi ni Liverpool vs Arsenal ambayo game itapigwa saa 2 kamili na nusu majira ya usiku, saa 2:30 usiku. Okay, huko nako Simba wanasemaje? Saa sita wote kambini, ole wako uchelewe. Huyo ni Pablo Atema Cheche, Simba Sports Club. Okay. Naam. Hapa nakuletea gazeti la Habari Leo. Habari Leo Afrika Mashariki. Kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba Mwigulu aagiza ukaguzi waliopewa fedha za corona. Okay, bilioni 150 kutumika bima ya afya kwa wote. Taarifa pia utaipata katika kurasa wa pili. Tanzania yataka suluhu vikwazo biashara Afrika. Taarifa nayo utaipata katika ukurasa wa 4. Huko nako wanachama wa DRC EAC wasubiri maraisi. Okay, nayo taarifa utaipata katika ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako hili la Habari Leo. Okay, bado tuko nalo Habari Leo kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba Samia, amani ni nguzo ya uchumi, asema imewapa wawekezaji uhakika wa usalama. Benki ya Dunia yampongeza utekelezaji miradi. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Okay, Majaliwa naye atoa siku 3 maji mto Ruvu. Huyo ni Kassim Majaliwa atoa siku 3 maji huko katika mto Ruvu. Taarifa pia utaipata katika gazeti lako la Habari Leo katika ukurasa wa 4. Habari Leo kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Kim alianza na uzoefu Stars. Okay, Rais KFF aachiwa kwa dhamana. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 23. Huku nako KMKM yarejea kileleni ligi kuu Zanzibar. Okay, kocha naye Simba aomba wiki 3. Huyo ni kocha wa Simba Sports Club aomba wiki 3. Mezani na kuleta gazeti la Nipashe. Nipashe mwanga wa jamii, kurasa zake za mbele kabisa yanaweza kuhit. Tunaanza kupata hizi taarifa hapa, inasema kwamba Samia, hii ndiyo hali ya mipaka yetu. Ni ipi? Ukizama ndani katika ukurasa wa pili unapata taarifa kiundani zaidi. Huku nako kesi ya Mbowe, mawakili utetezi wa koma, shahidi aliyeingia na diary. Okay, watuhumiwa pia wa ujambazi wakamatwa, mmoja auawa. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 3. Okay. Naam. Hilo ni gazeti lako la Nipashe kurasa za mbele. Kurasa za nyuma tukigeuza upande wa michezo na burudani, tujuza kwamba Samatta anasimulizi wanajeshi kumvamia. Huyo ni Samatta wanajeshi kumvamia.
Yes, uko nako Cristiano Ronaldo hatarini kukosa kombe la dunia huko Qatar. Okay, ni vipi na imekuwaje? Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 21. Uko nako Pablo Nabi mapema tu moto Simba Yanga wawahisha vikosi kambini kuzitafutia kwanza kazi Ruvu Shooting na Namungo kabla ya nini. Ukizama ndani utapata taarifa nayo kiundani zaidi. Gazeti la Uhuru kweli daima, kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba Rais Mwinyi azitaka nchi za Afrika kushirikiana kibiashara. Okay, hiyo ni Rais Mwinyi. Okay, kuna kushaka mtaka naibu waziri Ulega kwenda Bukoba. Inakuwaje? Taarifa nao pia utaipata katika ukurasa wa 5 katika gazeti lako hili la Uhuru ukweli daima. Rais Samia aipa kazi JKT, aipa kazi JWTZ. Taarifa nao pia utaipata katika ukurasa wa 3. Aipaje kazi hii ni miongoni mwa amri jeshi mkuu na makamanda wake nchi nzima pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama kuwatakia kurudisha mapambano dhidi ya vitendo vya washiria vya ugaidi. Kwa hiyo Rais Samia aipa kazi JWTZ. Okay, huko na waziri mkuu wawashukia vikali vigogo bonde la mto Ruvu. Okay, huyo ni Kassim Majaliwa, waziri mkuu wa Tanzania, ametoa siku 3 kuanzia jana kwa wasimamizi wa bonde la mto Ruvu wafuatilie njia zote za kuingia maji katika mto huo ambazo zimechepushwa ziwe wazi ili maji yaweze kuingia na kupunguza hilo tatizo la ukosefu wa maji. Uhuru kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani inatujuza kwamba msimamo Taifa Stars imeondolewa kufuzu kombe la dunia ikiwa nafasi ya 3. Msuva naye atamani mapro Taifa Stars. Okay, kocha Nabi naye afunguka nini? Ukizama ndani unapata taifa kiundani zaidi. Tanzania leo ndo naro mezani hapa, kurasa zake za mbele kabisa, sauti ya Tanzania hilo. Kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba Majaliwa atoa siku 3 upungufu wa maji. Hapa anasema Samia aipa agizo JWTZ alikabidhi jukumu tishio la ugaidi. Huko nako Marekani kuipa Tanzania bilioni 437 ni za nini? Ukizama ndani katika ukurasa wa 7 utapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Huko nako Mbowe akwa kisiki akaaje kisiki, hiyo taarifa nayo utaipata katika ukurasa wa 7. Okay, Dovutwa nao Rais Samia ni kiongozi wa mfano Afrika. Au ni Dovutwa wasema Rais Samia ni kiongozi wa mfano Afrika. Kero za wavuvi za mkera Shaka atoa maagizo, atoa siku 7 kwa Ulega afike Bukoba. Okay, na ajira milioni 8 za Samia hizi hapa zinatokana na miradi ya kimkakati uwekezaji katika kilimo na viwanda, nyingine katika madini ya afya na utalii. Taarifa pia utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 2. Spoti Tanzania leo kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Pojen anika uozo wa Madagascar, aomba CAF na FIFA wachunguze. Okay, huku nako Rayvanny aweka historia Afrika. Okay, Simba nayo yaanza kuiwinda Ruvu Shooting. Okay, huku nako Ronaldo amwaga chozi kuangukia mtoano. Okay, hiyo ni Cristiano Ronaldo amwaga chozi kuangukia mtoano. Morocco naye tutapambana tuifunge Dar es Salaam Yanga Africa. Jamvi la habari kurasa zake za mbele kabisa hapa natujuza kwamba hoja 18 za muungano zapatiwa ufumbuzi. Taarifa pia utaipata katika kurasa wa 5. Kunako Samia mpaka Tanzania Msumbiji ni shwari, aipongeza JWTZ kwa kuimarisha ulinzi na kupambana na vyama na kupambana na vya magaidi wa Msumbiji. Aitaka kujadili suala la ugaidi katika kikao cha makamanda Alichokifungua jana, ahidi kutatua changamoto zao zikiwemo za usafiri. Okay, katika habari picha tukimwona jeshi mkuu wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan. Mgao wa maji da wampeleka waziri mkuu Ruvu. Okay, jamvi la habari hapa ni kicheki kurasa za nyuma inatujuza kwamba vita Diamond na Harmonize ya pamba moto. Huku nako Mudathiru Yasin Sure Boy kutimkia polisi Tanzania. Okay, huku nako Dar es Salaam Young African ya mtema kiungo Mgana. Okay, hiyo ni Dar es Salaam Young African. Jamhuri, gazeti lako la Jamhuri hili nasema Watanzania wanapoishia wengine. Okay, hiyo ni kauli mbiu ya gazeti lako la Jamhuri lenye kurasa zake za mbele kabisa. Hapa linatujuza kwamba benki ya Mfitini Mzanzibari, benki ya Mfitini Mzanzibari ni vipi? Ukizama ndani unapata taarifa na kiundani zaidi. Kunako Membe apigilia msumari, asema katiba mpya mgombea binafsi havikwepeki. Okay, DC mwingine aburuzwa mahakamani. Hiyo ni baada ya Sabaya, DC mwingine aburuzwa mahakamani. Taarifa pia utaipata katika gazeti lako hili la Jamhuri katika ukurasa wa 12. Jamhuri kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Salum Abdalla aliacha duka akatorekea Mombasa. Okay, tuamke, muda unatukimbiza. Hiyo ni kocha wa Taifa Stars, ukiona wachezaji wa Taifa Stars na DRC wakipambana kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam wiki iliyopita. Okay, na huo mtanange ulikuwa ni hatari sana. Naam, okay, basi ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti tunakuta siku ya leo, siku ya Jumanne tarehe 16 mwezi wa 11 mwaka ni 2021. Basi napenda kuweza kukaribisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kupata hivi vichwa vya habari vya nje na ndani mwa Tanzania, na kutakia siku njema na iliyo tulivu. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.